Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe mtoto umetoka kelele. Katika jina la Yesu. Hizo roho chafu hizo roho. Hizo roho. Hizo roho. Hizo roho mbaya. Hizo roho. Kwa jina la Yesu zimwachie. Kwa jina la Yesu Bwana hajafunguliwa. Kemeeni pepo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto na Kristo Yesu. Kristo wa rehema. Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni moto nao. Wewe ni moto nao. Wewe ni moto nao. Wewe ni moto nao. Katika jina la Yesu. Kemeeni pepo. Amkeni mwache wazima. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika damu ya Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Mungu akapata sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Wewe moto nao. Wewe moto nao. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akapata sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo nguvu za uharibifu. Baba, fungua kanisa. Fungua kanisa. Fungua mtandao wa kurusha roho chafu, kurusha ndani ya kanisa, kurusha kwa watu kuwakamata katika jina la Yesu aliye hai. Huo mtandao wote unaofyeka, nachukua upanga wa Bwana wa Mungu, ninafyeka kwa jina la Yesu, ninakatakata kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo nguvu ya uchawi na madhabahu za kichawi nazifyeka. Huo mtandao ni uharibifu, huo mkono uliojenga kwenye na waimkuu wote kwa jina la Yesu, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo, na iangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatuma upanga wa moto ndani ya kanisa hili lako katika jina la Yesu Kristo. Huo mtandao wa wakala wa shetani mwisho ninaifyeka kwa jina la Yesu, ninakatakata mashingo yao, ninavunja na kuharibu Na wiki ijayo kumbuka siku yako, ulikuwa siku gani? Siku ya Jumamosi tuendelee, na ukiona wale watoto walikuwa watoto wanaomba, na kama kuna wakubwa basi tutaongea pale. Siku ya Jumapili leo iendelee, naomba maombi iendelee, lakini kuweka mpaka tunapokuambia maombi kwamba sasa tumebadilisha utaratibu, lakini sasa maombi yaendelee. Wale ambao mmepanga siku na wakuwepo siku tunapanga maombi siku ya Jumapili, wewe mlione huko hapa.
Moto!
Watu wako hapa, na tuombe sasa kanisa wapendwa. Hauna siku, ukuwepo. Kanisa iko kwenye maombi, tuko kwenye maombi.
Kwa jina la Yesu Kristo, nakuamuru uachie.
Ule mtoto utaona ni wa rangi gani? Ule mtoto hajafunguka.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakuamuru. Toka ndani yake.
Naona akili yake haijakaa sawa.
Wache! Wache!
Utaona ni wa rangi gani hao? Waliokuwa wanasubiria mzigo wa giza, utaona tu wa rangi gani. Wewe ambaye hauna siku, inawezekana labda na sababu za kutokufunga, sababu za kiafya, labda yuko kwenye dozi, lakini nimesema kwamba wewe kwenye dozi, sio kwenye dozi, basi pia kunywa chai pia moto pia, uwe na meza dawa, usiku na meza dawa, pengine kile kinaweza kitu, lakini la msingi wote kwenye maombi. Ninataka kanisa iko kwenye maombi. Wewe ambaye ulikuwa na siku, tulipanga Jumapili ukuwepo. Nakuomba hapa. Mama yuko ukuwepo pia. Mama Monica ukuwepo. Huyo mtoto hakikisha anafunguliwa. Kuna watu wa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sasa mniambie, wewe unaingia siku gani? Utaongezeka. Wakina nane kundi la Jumatatu? Haya, utaunda kundi la Jumatatu, utawaona hapo na tunakutana tukisema hapa saa 9,